Kukosekana kwa elimu ya kujitambua kwa wanafunzi wa kike na wa kiume kumetajwa kuwa chanzo cha wao kukatisha masomo na kushindwa kutimiza ndoto zao katika maisha. Makamu mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali la Camfed Tanzania linalosaidia watoto wa kike walio katika mazingira magumu kupata elimu, Mwalimu Leonard Msigwa amesema hayo wakati wa kutambulisha mradi wa elimu ya stadi za maisha kwa wakuu wa shule 29 za manispaa Morogoro ambao unatarajiwa kuanza mwakani. Makamu mwenyekiti huyo amesema kuwa shirika hilo limekuwa likifadhili mambo mbalimbali kwa wanafunzi ili waweze kusoma ikiwemo fedha, chakula pamoja na kukaa hostel, lakini bado wamekuwa wakikatisha masomo yao kwa sababu ya kukosa elimu ya stadi za maisha.
Yaani kwa kifupi, baada ya elimu ya stadi za maisha huu mradi kuanza, kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa kupunguza ule mdondoko wa wanafunzi. Wanafunzi kuachia masomo njiani, idadi kwa kiasi kikubwa imepungua, na walio wengi sasa tunaoanza nao idadi kidogo inayoshindwa kufika mwishoni imepungua kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tukaona kwamba badala kujikita kutoa facilities zile za usafiri, sare ambazo baadaye mwanafunzi anaviacha hivyo, au pamoja na hivyo vyote kuvipata, mtu anaviacha bado unakuta kesho amepata ujauzito, kesho ameacha shule, ameolewa, mimba za kutosha, na baadaye watoto wanakuwa labeled mtoto wa Camfed. Tukaona kuna gap mahali, na gap hiyo baada ya kujifunza tumeona ni hiyo ya elimu ya stadi za maisha ambayo tumeona tuanze nayo, alafu baadaye sasa hizi facilitation nyingine zitafuata.
Mhadhiri mwandamizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Dr. Siafu Sempeho amesema kuwa mradi huo wa stadi za maisha utatumia vijana wenye umri sawa na wanafunzi waliopo shule za sekondari ili kujenga ukaribu kwa wanafunzi hao, huku afisa elimu sekondari halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, Mwalimu Salama Ndietabura akisema jumla ya wanafunzi zaidi ya 40 wameweza kurejea shule baada ya kupata elimu ya stadi za maisha.
Hii ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa nchini inakuwa elimu bora. Na niseme tu kifupi ya kwamba hii program ya Stadi za Maisha inatumia peers, yani vijana ambao wana umri unaofanana na wanafunzi wenyewe. Kwa sababu ya umri wao wanaweza kushare story ambazo zitatusaidia sisi kuweza kuainisha dalili ama viashiria vya mdondoko mapema sana. Kwa mfano, unapiga story kuhusu mahusiano ambao wanayo kule mitaani, ambao kwa pamoja walimu wanao uwezo, walimu wanao uwezo wa kupata taarifa hizi kwa mapema zaidi na kuingilia kati kabla hali haijaharibika na kufanya wanafunzi hawawezi kudondoka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Camfed imekuja na mpango huu na imeona kwamba inaweza ikachangia juhudi za serikali kitu kama hiki.
Kwa wanafunzi ambao walishaacha shule kabisa, lakini juhudi za halmashauri pamoja na hao Learner Guide tumeweza kurudisha wanafunzi kwenye programu ya reentry ambao tumewaweka kwenye kituo cha watoto wetu. Tunao wanafunzi zaidi ya 42. Humo kuna wanafunzi walioacha shule kwa ajili ya mazingira magumu, wanafunzi waliopata ujauzito wakiwa shuleni na wanafunzi waliokuwa wameacha shule kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo baada ya agizo la Mheshimiwa Rais, sisi tulifanya kazi ya kuwatafuta tukisaidiana na hawa vijana ambao wanatusaidia kutoa elimu ya stadi za maisha. Tulifanikiwa na hawa wanafunzi wamefanya mitihani yao ya QT. Kati ya hao wanafunzi 19 walifaulu na tunategemea mwaka huu watafanya mtihani wa kidato cha 4.
Kwa upande wake, afisa elimu vifaa na takwimu wa manispaa ya Morogoro, Mwalimu Anna Lupiano akizungumza kwa niaba ya afisa elimu wa manispaa hiyo pamoja na wakuu hao wa shule, wameelezea namna walivyopokea mradi huo ambao hadi sasa umewafikia zaidi ya wanafunzi 170,000 waliopo katika mikoa 10 iliyofikiwa na shirika hilo la Camfed Tanzania.
Kwenye kikao kazi cha kuwasilishwa kwa mradi wa stadi za maisha. Mradi huu umelenga shule 29 za manispaa ya Morogoro, na mradi huu ni mpya ambao umeletwa na shirika la Camfed.
Mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili kwa sababu ni mradi ambao utawasaidia wanafunzi wetu ili waweze kuhudhuria masomo shuleni, na pia mradi huu utawasaidia wanafunzi ili waweze kufikia malengo yao.
Mradi wa leo ambao unazinduliwa hapa ni mradi wa Maisha Yangu, kupata stadi za maisha ambazo tutawafundisha wanafunzi tutakaopokea kidato cha kwanza 2024. Watasoma kwa muda wa miezi 18 kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Mradi huu unaenda kusaidia watoto wasiweze kuacha shule kwa kuwafundisha stadi mbalimbali za umuhimu wa masomo wakiwepo shuleni, na tunataraji tutausimamia vizuri hasa katika shule yangu ambayo pia ni miongoni mwa shule ambazo zitaanza mradi huu, kwa sababu Camfed tayari kwa mwaka jana wamekuja na wameshafanya semina elekezi.
Ni mradi ambao utawasaidia sana watoto wa kike kwa sababu utawafanya waweze kujitambua, kujithamini, kuheshimiwa kwenye jamii na kuweza kupata uelewa wa mambo mengi ambayo hawafundishi darasani. Lakini pia utawafanya waweze kuongeza bidii sana katika masomo na kuweza kufanya vizuri na kutimiza ndoto zao.
Rajab Mohamed, Moka Media.